Or not.
Asante. Yes, tutakwenda moja kwa moja kwenye zoezi la ugawaji wa zawadi na tutaanza na
Tunaomba hapa pawe wazi tafadhali kwenye stage yetu, hii njia ipitike ili watu waweze kupewa zawadi. Vyombo vya habari tafadhali, tunaomba tukae upande ule kule ili tuone matukio yanavyokwenda vizuri. Vyombo vya habari tafadhali, waandishi wetu wa habari wapendwa kabisa, tukae upande ule kule, lakini naomba hapa kwenye stage pawe wazi, njia zifunguliwe ziwe wazi ili watu wapewe zawadi. Tafadhali naomba tuzingatie hayo ili tukio letu lionekane vizuri. Tukio litaonekana vizuri kutokana na utaratibu ukiwa mzuri hapa. Kwa hiyo niombe hapa pawe wazi tafadhali.
washiriki wote wa pikipiki tusogee huku ili iwe rahisi, ukitajwa jina au ukisikia namba ya pikipiki unakuja. Okay? Tutaanza kutoa wanawake ambao wameshiriki katika mchezo huu wa pikipiki. Walikuwa ni wengi, lakini wawili wameonekana vinara zaidi. Nafasi ya pili itakwenda kwa Liana Simonson. Liana Simonson. Yeye ni mara yake ya kwanza. Kabla ya kuingia Laki Laki alishiriki na kategori ya veteran. Kabla ya kuingia Laki Laki alishika pikipiki ndani ya siku 5, ndipo akaamua kuja kuingia. Kwa hiyo tumetumia kigezo hicho kuweza kumpa zawadi Liana Simonson.
Liana Simon,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
Tanzania mwenzetu, baba yake ni mcheza pikipiki na kaka yake pia ni mshiriki wa pikipiki. Nafasi ya kwanza namba 1 inakwenda kwa Abigail Katende.
Abigail Katende
Yes. Yes, yeye ana miaka 10, ametokea, she's from Uganda, anatokea Uganda. Anapokea shilingi 500,000. Wanafuata watu ambao walikuwa wanaendesha pikipiki au kategori ya MX 125. Nafasi ya pili inakwenda kwa mshiriki aliyekuwa anaendesha pikipiki nambari 10. Riders who was riding bike number 10. Anapata shilingi 700,000. MX 125 bike number 10 anapata shilingi 700,000. Na medani MX 125 bike number 10. 125, MX 125. Okay. Kama hayupo tafadhali. Yes. No, no, no. Ni mdogo wako. Basi atakuja kuchukua zawadi yake yeye peke yake. Asante.
kwenye zawadi aje muhusika tafadhali.
Nafasi ya kwanza kwenye MX 125 bike number 35 anapokea shilingi 1,500,000.
1,500,000.
MX 125 bike number 35.
Anatokea Uganda, ana miaka 14. MX 85, pikipiki yenye ukubwa wa cc 85. Nafasi ya pili inakwenda kwa namba 502, yeye anapata shilingi 700,000. 502 MX 85, anatokea Kenya, ana miaka 12. Nafasi ya kwanza inakwenda kwa mwendesha pikipiki nambari 199, 199, anapata shilingi milioni 1. MX 85, bike number 199. Makofi kwake. Anatokea Uganda, ana miaka 14. Tunakwenda kwenye kategori ya MX 65. Mshindi wa pili anapata shilingi 700,000. Ni mwendesha pikipiki nambari 64. The rider who was riding bike number 64, bike number 64, number 64, MX 65. Nafasi ya pili kwenye MX 62, pikipiki nambari 37, 30, 237. MX 62, pikipiki nambari 237. Mshindi wa pili anakwenda kupokea shilingi 700,000. Yes. Nafasi ya kwanza inakwenda kwenye mtu aliyekuwa anaendesha pikipiki nambari 33. The rider who was riding number 33 anakwenda kupokea milioni 1.5, and he is from Kenya. Na miaka 10, anatokea Kenya. MX50, MX50. Nafasi ya pili inakwenda kwa mshiriki aliyekuwa anaendesha pikipiki nambari 199, Abigail Katende ambaye ni binti. Abigail Katende, MX50. Abigail Katende anapokea shilingi 200,000.
Mule. Go! Mule.
Haya, wengine jamani, naomba samani kidogo hapa mbele hapa, kwa sababu hili jukwaa naambiwa ni dogo na washiriki ni wengi. Unaona kama walivyoacha hivyo, tuachie basi washiriki wetu, sogea kidogo nyuma taratibu, Taratibu kidogo kidogo. Hapo washiriki njooni hapa kidogo.
Taratibu tu, taratibu. Afu watoto mnaoshiriki njoni hapa. Njoo hapa. Kamwe, kamwe. Haya kidogo basi mtusaidie. Sogeni kidogo nyuma kidogo tu. Taratibu bila kukanyaga. Wala kule nyuma mkisogea mtaacha nafasi nzuri. Arusha sisi tunaongoza kwa kuelewa, si ndio? Nyinyi mlioko hapo nyuma, ukirudi nyuma hatua 5 na hao watapata nafasi ya kurudi bila kukanyagana, si ndio? Haya basi nyuma kidogo. Safi. Hivyo hivyo. Mzee mwenye koti hapo, rudi kidogo nyuma tu. Mzee, rudi kidogo nyuma.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Sisi tuna feel proud bwana.
Jamani hapo rudi kidogo nyuma, unaniona mzee? Mbona uelewi? Sogea si nyuma kidogo. Hapo katikati hapo. Rudi kidogo nyuma. Rudi kidogo nyuma. Pale nyuma pale sogea kidogo kama unaenda kwenye kamera kule. Sogea tu kidogo nyuma.
Wasiwakalishe watu chini sasa, watapicha zitakuwa mbaya.
Usiwakalishe chini bana. Nyewe sogeni pale nyuma, watu wasogee. Sikizeni. Bana. Hivi nyinyi mngetoka mkenda nyuma mkawavuta, gap ingekuwepo. Huyu na msukuma wa pale hasogee nyuma. Tunataka washindi wetu wakipita mbele, wanapoenda kwa mgeni rasmi waonekane. Kwa hiyo washiriki wote watasimama hapa chini. Haya, askari wavute hapo nyuma. Pale kuna uwazi pale, sogeni basi pale nyuma.
Watu wengi naona wanaondoka huko wengi sana.
Mko tayari? Haya. Mko tayari? Anya mtakavyojua wenyewe, lakini cha msingi muhakikishe zawadi zote ziko. Haya jamani, hapa juu hapa wote tushuke hivi. Hii sehemu ya wazi ili mgeni rasmi apate nafasi nzuri. Dakika chache tutaka tuwaze hapa. Hawa watoto mnaweza mkawaacha hata hapa tu, sio mbaya. Watoto acheni tu hapo. Arusha naomba niombe usikivu wenu sasa. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na viongozi wote walioko hapa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya pamoja na mkuu wetu wa wilaya.
Hapa kinachosubiriwa ni mambo makubwa mawili tu. Ni hotuba ya mgeni wetu rasmi na mkuu wetu wa mkoa na washindi kupokea zawadi zao. Na mimi kwa unyenyekevu mkubwa naomba nimkaribishe mkuu wetu wa wilaya. Unajua mimi ni mwananchi, mimi ni raia. Sasa raia hana mamlaka ya kumkaribisha mkuu wa mkoa. Mwenye mamlaka hayo ni mkuu wa wilaya. Na baada ya hapo atatukaribishia mgeni wetu rasmi. Na baada ya kumkaribisha mgeni rasmi atatupa nasaha zake na maelekezo yake, na mwisho atakabidhi zawadi kwa washindi. Kwa mara ya mwisho ni kushukuru tena Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote walioko mahala hapa kwa kutupa hii heshima kubwa. Na mimi nakuahidi tu kama mkazi wa Arusha na mwanzilishi wa Samia Motocross Championship, kila mwaka tutaenda kwenye viwango vya juu zaidi. Baada ya kusema hayo, ni heshima yangu kukaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya upate kutoa maneno yako, lakini pia kutukaribishia mkuu wetu wa mkoa kwa ajili ya kutupa nasaha zake na maelekezo yake ili tuende kwenye hatua ya mwisho.
Asante sana. Chuga, mambo vipi? Arusha mko poa? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa mstaafu, lakini pia ndio mwanzilishi wa mashindano haya, mwenyekiti wa chama, wanachuga wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa oye! Mkuu wa mkoa, nimepewa baraka na nafasi ya kukukaribisha wewe, ila naomba nichukue fursa hii kumshukuru kaka yetu mkubwa Paul Makonda kutukutanisha sisi leo hapa. Haya ni mapenzi ya dhati kwa taifa lako, lakini mapenzi ya dhati kwa vijana wenzako kama sisi ambao umetupa baraka ya kuwa hapa. Naomba jamani tumpigie makofi mengi sana. Basi naomba nikukaribishe sasa umma huu na vijana wenzangu na wazee wangu wa Arusha, tuko tayari.